Bendera hapa.
Bado tukirudi
Yes. Kirudi manake mwenyewe. Na hii imetengenezwa kiwango cha murram, kwa hiyo hii tumeiacha. Ila na huko sio mbaya sana kama tulivyotoka.
na saizi ya mvua huko mtihani sana.
Kama yani mvua ni kutoka pale tulipotoka barabarani kwa Makocho pale kuja pale kwangu au pale kwetu kile kimlima na hiki kimlima tulichopata pia hapa, lakini hii hata kama inaonyesha mvua.
Huku kuna fursa gani ya biashara?
Haiko vizuri.
Fursa biashara
Ndio anasema akaleta kachukua huko akapeleka Dar. Ama akaleta kutoka Dar akaleta huko.
huku, fursa biashara ni
Kaka, unakula mwogo?
Ukiweka video huwezi kupiga nani eh?
Eh, ndo nakuchukua hapa.
Kwa nini kwa?
Unakula.
Kuna yule jamaa
Ajabu uze magari yako ajabu ndio.
Aha. Kwa umefika porini? Sio porini, afu napaita porini wakati sio porini.
pale.
Eh, parefu kweli mwanangu.
Ukipata maeneo mazingira hapa pale pale
Mm.
ukiona mazingira tofauti tofauti hapa ni matamu.
Eti eh? Naizungusha hiyo.
Ala, ingekuwa vizuri sana tungeenda wote pale. Alafu mimi naenda kukaa pale mgodini, alafu ndio napigwa picha na ule ile sehemu. Ingekuwa vizuri kweli. Ila mimi nimesharudi natoka huko wote.
Iko kwenye nani gani? Umu.
Ndani ya kati hapa.
Betri imeshaanza kuita huko?
Ah, no.
Ah, okay. Maliza.
Kama hiyo milioni blaza.
Yaani haihemi hata
Hiyo milioni.
Hiyo milioni.
Mpango jamani, mwogo Ah, huo milioni?
Sio mchezo.
Unajaza hilo dude?
Ukitaka hadi ameondoka bwana. Huko kwa suka ndani ndani kabisa huko.
Blaza, hilo milioni.
Kijani. Unaenda kuanga kaka?
Eh?
Unaenda kuanga? Unaenda kwa babu? Unaenda kwa babu.
Namna hiyo. Unaona pesa ziko nyingi eh?
Manini?
Pesa.
Felspa. Eh, huku kulingana na jamaa wangu ananiambia ipo huyo. Inabidi tumuulize vizuri.
Ya juzi.
Hamna tatizo. Imecheza gharidi. Imejaa maji. Mvua. Kama unahitaji kupiga picha hizo, hiyo mbona hapo hapo juu hapo huko Kibawa.
Mabaki
Hapo.
ya kina
Mungu wangu.
Kina Ismail.
Na utaonyesha mguu wangu.
Nixon. Umeumia?
Umechubua?
Au mguu wangu umesumbua nipata ajali bwana.
Haya.
Kwenye goti.
Sasa umejigonga?
Ama nimeukunja vibaya.
Haya.
Sio mbaya.
Hapa bwana
Onekane hiyo.
ionekane. Kwa maana mikanda ndio hiyo
Hapa hapa ipo kibao hapa.
hapa eh. Kwa hiyo
Ndugu Nixon. Ndugu samahani. Mzee wangu anaitwa nani sasa?
Gongo.
Mtagongo eh?
huyo maarufu Gongo.
Naam. Kwa wale wanaye pitia pitia jina la Gongo tena inakuwa ni rahisi kulipata.
Sawa.
Yaani ukitafuta Gongo basi
Ana muda gani? Nixon ana muda gani?
Nixon ni mwaka jana.
Mwaka jana eh?
Mwaka jana.
Kwa ndo kurudi mpaka leo.
Hakurudi. Kulingana hiyo hali tendea kazi ni shida, alafu tena bosi mwenyewe ndio akawazingua.
Mm.
Lakini hapo hapo kuna vitu hao ukiyafunua hapo mwenyewe utabweka.
Mm.
utakimbia. Naongee Gongo.
Ndio ndugu.
Bwana, jamani naongeaje? Nikamwambia huku kuna mambo mazuri mengi. Frispa karoti ipo. Jamaa ananiambia bwana Alfani. Nikamwambia ila tusiwe na mambo mawili matatu.
Yani hapa
Twende kwanza kwa jambo moja.
Kaona kwa jambo moja.
Lakini swala la karoti na ni frispa karoti haina shida.
Flispa design yoyote unayohitaji.
Huku
Mm.
Yani hapa labda iliyosumbua ni tinted.
kila kitu.
Mm.
Flispa ile tinted ile. Hiyo ndio ambayo imesumbua.
Inasumbua.
Unajua Golden Shine?
Ndio pia ipo kibao.
Sasa
Kwa kweli?
Ipo.
Kwa sababu hiyo ipo kwenye soko kweli.
Gold shine, gold nani, gold shine.
ile ambayo
Golden Shine.
nilikuwa nimekuonyesha sasa hivi.
Ipo.
Ya dhahabu, ile rangi ya dhahabu.
Ipo. Alikuja mpaka nani huyu? Sina vimeta vimeta hivi tafikiria dhahabu hivi.
Ndio.
Vina vidoti doti hivi.
Yaani ipo hata utake tani 200, vinyota vinyota hivi. Hata utake uchimbe miaka 200, sio kwa siku hapo, miaka 200 na umalizi.
Nani huku ambaye anachimba upande huko?
Si mchezo.
Huku.
Tuliwahi kumuita nani afisa nani huyu afisa madini wa wilaya.
Mm.
Alikuja ndiye akaja akapima, kulikuwa kuna jamaa ambaye alikuwa anataka aifanyie kazi.
Mm.
Kwa baadaye ikasemekana kwamba kuna PL ya mtu.
Ya eneo hilo.
Unaona eneo hilo. Sasa kumbe ndio hizo PL za walizofanya nini,
PML ya mtu.
PML.
walizopitia, alizungumza Mama Magufuli kwamba upumbavu tusiusikie. Wale
PML.
Lakini huo ni muda mrefu.
waliopitia ilikuwa ya muda mrefu wao wanapitia huko angani kufanya nini?
Yaani watu walipima wakachukua kwa juu.
Kwa hiyo ina maana wakanani
Mm.
Kwa yale maeneo wewe ukienda sasa
Wao wakafanya kuzuia.
maana zote zilifutwa.
peleka GPS pima, ukienda kwenye kompyuta unakuta kuna jina la mtu Halfani.
Si ndio? Sasa ndio hivyo sasa kwamba yeye aliacha kwa sababu ilivyokwenda kule wilayani ikasomekana
Huyu Halfani yeye hapa taja.
Mm.
Jina
Lakini baadaye
kwenye kusoma.
likasomeka la mtu.
Mheshimiwa Rais nafikiri alikuja akatoa tamko.
Ndio sasa akabidi yeye aache, lakini ipo kibao.
Hizo leseni inabidi zifutwe
Sawa sawa.
Mm.
na wenye kutaka kuendesha hiyo shughuli waendelee. Kwa hiyo kwa sababu huku ni wilaya nyingi, sisi tunatoka Bagamoyo, halmashauri ya Chalinze.
Mm.
Huku ni wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga. Kwa hawa wana mamlaka zaidi na wao ndio wanaojua.
Mm.
Na mwenyewe huyu nikiangalia kwa sababu ya
Wanafahamu.
Oho.
haraka haraka yuko kwenye masuala ya serikali.
Mm.
Jana ndio walikuwa huko wanatafuta watu wa bunge.
Mbunge.
Kwa hivyo nafikiri mambo yetu hayatakwama.
Hiyo bwana nani Gold Shine mbona ipo kibao hata miaka 200 utachimba mpaka mtakimbiana.
Sawa sawa. Basi kama hiyo inapatikana ndugu yangu, basi kazi ipo.
Kweli?
Yaani kazi hizi zote ni kazi. Hizi zote ni kazi.
Kwa hiyo mimi nafikiri
Na hata kama tukitaka tuitafute sample pale nyumbani hatuikosi.
Ya kuchimba au ya kukusanya?
Pale kwako.
Ilikuwa yani kipindi hicho tulikuwa tumetumia sasa ni muda kama mwaka hivi. Kwa hata kama ni ya kuna nini itakuwa haipo yani ya kuchimba.
Ni ya kuchimba lakini
Hapo kwenye quality.
Ilichimbwa shimbo kama futi.
Ile haiharibiki, lakini
Haiharibiki. Inategemea kwa maana ni walichimba umbali gani.
Jiwe lolote likikaa kwa muda mrefu huku nje linapungua ule ubora wake.
ile haiharibiki. Kwa upande wa yale, yani ile ngozi yake tu labda ya juu kidogo inaweza kafifia, lakini
Ehe. Ndio
kwa ndani ni nzuri tu.
kwa tunayo pale nyumbani kwamba
Basi sawa, ningependa na hiyo kuja kuona tu nione.
Okay.
tukifika nyumbani kwetu
Tulifika ni kule kule.
Sasa hapa kama ukichimba gari inakuja kupaki wapi?
tutaifanyia utafiti.
Gari.
Nahisi watu hapa nahisi watabidi walete.
Wana
Ila uzuri kwamba hapa na pale sio mbali.
Sikiliza. Hebu
Sio mbali
Umeona?
ngoja kwanza.
na
Iko hivi. Kwa sababu sisi tumesha ni watu wa polipoli.
inaweza ikatengenezwa njia.
Kuna maeneo tunafanya kazi, alafu wewe ukihoji mzigo hapa utatokaje, unaambiwa hebu kaa pembeni, tutakuonyesha namna gani gari
Haya pia haya.
Takuonyesha inakuja.
itafika. Unataka gari ifike hapa? Ndio, ambia tulia.
Basi inafika.
Unatengenezwa njia na gari itakuja hapa.
Kwani mbona mikao
Wala hakuna sababu si mzigo utolewe hapa upelekwe si wapi huko alafu tena upakiwe. Kwa sababu hii sehemu haina tatizo.
barabara Tisha tisha sana.
Kutoka pale tulipochepukia na pikipiki kuingia hapa, pale inatengenezwa njia inakuja mpaka hapa.
Kuna barabara imekuja mpaka hapo karibu, anatolea mkaa huko. Ilikuwa inapitia hapa inatokea kule.
Na kuna mikaa inakatwa huko. Kwa hiyo magari yanakuja na njia hiyo tumekuja nayo. Kwa hiyo mimi nafikiri swala la njia wala lisikuumize.
Halina shida.
Kikubwa sisi tulitaka na nyinyi muhakiki mahali ambapo pametoka ile kilo kadhaa. Sawa?
Naomba muonyeshe hii hapa nani. Angalia hivi Mr. nani? Gongo. Fanya hivi. Utaona hivi vidoti hivi.
Ndio.
Naomba mpitishie.
Una tamaa ya dhahabu nini? Naona anakuwa kama ni dhahabu bondeni hapo. Hawa jamaa waliwahi kuchimba hapo bondeni.
Ikatoka zabu.
Lakini hawakuchimba sana hapo bondeni. Watu wanasema hapa dhahabu ipo, ngoja tukipata muda utakuja kuifanyia kazi.
Maeneo yote yanaonekana hapa. Nilikuwa napita hapa kuna bonge la jabali tumelipita.
Okay.
Maeneo yaani yanafanana sana tuna Singida.
Kweli. Sasa hivi vitu wewe unaifanisha na nini?
Sasa ninachosema mimi hapa hivyo vidoti sivi havihitajiki. Umeona? Na mimi ningependa kuachia ndugu zangu. Na kwa sababu mzigo ameniletea nimeupenda.
Ndio.
Ni ila ni nusu kwa nusu. Nusu mnatoa nusu.
Ndio. Ndio. Inavyotakiwa. Unaona? Ndivyo inavyotakiwa. Hapa tufanye kazi.
Suluhu zetu zimeishia mule.
Nini?
Suluhu zimeishia mule.
Mko unapiga na sululu.
Sasa ile ulanga
Njia ile.
Njia nyingi, umeona njia nyingi hizo hapo, hiyo hapo
lakini umamake ula.
Njia ile pale, njia ile pale, njia ile pale.
umeona hizo hapo, hapo chini hapo. Hapa zipo kibao kwa hapo.
Hapo chini zipo kwa ajili ya maji. Kwa maana hiyo ni kwamba yani hapa pamefunika mzigo. Kwa maana sasa hebu fikiria, tuangalie, tumeambiwa kwa maana jamaa yule wamechagua wakapata tani moja na ule ambao si mzuri
Na yani hilo tu likifumuka hilo. Jibu limeisha.
Nzuri tupu yani.
wakaacha. Lakini hebu tuangalie palipochimbwa.
Wamechimba kadogo tu pametoka.
Ni padogo sana. Wametoa tani moja lakini wameacha lundo liko hapo, utaenda kuliona.
Na hapo kuna lundo.
Ni hapo hapo.
Waliochekecha.
Kwa maana kuna zaidi ya tani ambayo umeacha.
Yes. Sasa tunaamini kwa maana mzigo hapa upo kama kazi inafanyika.
Inafanyika.
Ushaona? Lakini tuliona ni vizuri ninyi mkaja, hata hawa wenzetu yani leo angalau tumepunguza pressure. Sasa tungeonekana ingepita hata miezi miwili tungeonekana sisi tumekuja kuwafanyia usanii wa jamaa. Huo umetuletea balaa.
Pole sana. Poa lakini
Pole kweli kweli. Sasa hebu fikiria sasa, nyundo mtoto utapiga haya?
Nyundo ndogo haikubali.
Nyundo ndogo haya utapiga? Pita. Wewe pita tu, wewe zunguka kwa hapo, mimi nitazama nishaka nani.
Wewe umeamua kukatiza hapo.
Na mimi na katiza kwa sababu nilikuwa na
Ule mgodi wa mwingine ule hatuendi.
ule pale.
Ule kule kwenye mshine ule mle. Hapo juu.
Unaona? Kwa wamechagua ulikuwa umebaki. Angalia hii miti ni miba.
Miba.
Umeona? Hapa pote kwa maana ni kwamba walirundika huo ulanga. Kwa hiyo wakapeki Waliouona bora ndio walichukua, walioona si bora wakaacha. Kwa hiyo
Ulanga.
hapa ndio walipokuwa wameweka. Baadaye wakachagua hapa, wakapata hiyo tani moja, ulibakia ukauacha na mzee.
Hapa tuweze kupiga moto.
Piga moto. Kupiga moto huu.
Huo uchomeki, huwezi kuchoma huo.
Ulitaka papigwe moto ili?
Huo ungui.
Ngoja.
Kwamba tutoboe sehemu nyingine au wapige moto pafyekwe au moto wa namna gani?
Ukichoma yani yani moto wa kufyekwa.
Kufyeka sio shida.
Yaani hilo halina tatizo.
Kufyeka sio shida.
Na lazima patengenezwe hapa ili watu wafanye kazi.
Na endapo panaamuliwa kufanyiwa kazi. Hapa sikulikuwa kuna kambi, kuna banda hizo ni nguzo zinazoziona hizo hapa.
Panasafishwa.
Siku alikuwa ni uwanja mkavu.
Unaona hii? Hii nguzo.
Hapa alikuwa uwanjani kabisa.
Ilikuwa uwanja hapa. Jamaa wanachimba wanaleta hapa juu.
Sasa huu mzigo wote ingelikuwa mzuri, ilikuwa ni tani tena nyingine
Zaidi.
na zaidi.
Wameacha takataka.
Hizi ndio wamesoti na nini.
Wana wameacha takataka.
Ila huu wa juu, hata ule mgodi wetu mwingine kule, si mnaona kipindi tunachimba tunatoa kama hii kwanza.
Huu wa juu.
Au sio juu, hii ni takataka.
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 Takataka inayotokana na mzigo.
Baada ya kusoti ule ambao ulio bora.
Kwa sababu ukikusanyika hapo unapukutika.
Na ndio maana wale wakakwambia tani moja walichukua kina Nixon, takataka wameacha.
Kwa kuchimba shimo lina hii hapa, ina maana hilo shimo limeshachimbwa likafukiwa tena au likajifukia, kwa ndio unakutana nayo.
Sawa sawa, kwamba usije ukaonekana.
Wajerumani, kwenye mashimo ya Wajerumani mengi yako hivi.
Wanaziba choyo.
Mengine tu mimi mashimo, mimi mwenyewe naepuka mashimo kwa sababu nimekutana na mashimo mengi, ila mimi siwezi kushindana na Mjerumani au
Takribani matatu hivi. Shanaelewa.
Kweli.
mtu mwenye nguvu kwa sababu shimo ni refu. Alafu sasa wewe tu kutoa ule udongo ila mtaji wako wote
Mpaka unafika huko
Hayo mashimo tunayazungumzia ni
umeisha.
ni mtihani.
kiasi tu.
Ni kwamba kwanza hapo hayo mashimo tunayozungumzia huko, ina maana tumeanza sisi.
Lakini ili hapa na ukisikia hapa.
Tumeanza sisi.
Anyie ndio umeanza? Wewe hujakuwepo bwana wakati mashimo ya Wajerumani, wewe una miaka 50 imefika.
Ngoja. Yaani hilo eneo tulilotaka kwenda mfano.
Samahani kwa sijajua kumbe hilo eneo. Okay. Hapo sawa.
Tukaambiwa hapa jamaa walitaka kufanya, hapana.
Sio hayo ambayo waliyechimba Wajerumani.
Sio.
Ila kila tunapoenda kwa mama.
Mbona kumbushe kuchukua video? Hii lazima tuchukue. Na kwaje boss?